Hivi, unajua kwamba Russia na Ukraine ni baba na mtoto wanayegombanishwa na mzimu wa NATO? Mwandaaji ni Comrade Mbwana Lia Mtu, mimi naitwa Ananias Edgar. Mwezi Februari, Rais wa Russia Putin alitangaza kuyatambua maeneo mawili ya mji wa Luhanski na Donetsk kuwa jamhuri mpya ambazo zimetangaza kujitenga na nchi ya Ukraine. Mgogoro huo wa ukanda wa Donbas ulifuatia baada kuwepo mivutano mikali baina ya Russia na Ukraine kwa takribani miaka 7 sasa. Hii Donbas ni nini hasa? Nadhani tuanzie hapa. Donbas ni eneo la kihistoria, kitamaduni na kiuchumi kusini mashariki mwa Ukraine. Neno Donbas linatokana na bonde la Donetsk na mto Donetsk. Pia neno la Donbas linatumika kurejelea mji wa Donetsk, ambao ndio mji mkubwa ukanda huu ambao ni mji wa tano kwa ukubwa nchini Ukraine. Hivyo mji uliojitenga wa Donetsk unawakilisha ukanda muhimu kiuchumi nchini Ukraine. Ukiachilia mbali mji mwenza Luhanski ambao nao upo ndani ya bonde la Donetsk. Kwa hiyo unaposema Donbas unarejelea miji ya Donetsk na Luhanski, ambayo yote imo ndani ya bonde la Donetsk, yani ndani ya ukanda wa Donbas. Hivyo basi, ukanda huu wa Donbas unaundwa na miji mikubwa miwili ya Donetsk na Luhanski, ambayo yote kwa pamoja ina migodi mikubwa ya makaa ya mawe ya Donetsk. Hivyo maeneo hayo kwa namna yoyote ile ni muhimu kiuchumi kwa Ukraine. Kwa muongo sasa maeneo hayo yalikuwa na vuguvugu la kujitenga, huku yakiungwa mkono na Russia. Duru za kisiasa udai kuwa vikundi hivyo ni vikundi vilivyopachikwa na Russia kufuatia kuwepo kwa tishio la Ukraine kutaka kujiunga na NATO. Hivyo mwezi Februari mwaka 2022, makundi yanayokalia eneo hilo la Donbas yametangaza kujitenga na kisha kutangaza kuanzisha Jamhuri ya Watu wa Donetsk na Jamhuri ya Watu wa Luhanski. Swali la kujiuliza zaidi ni kwa nini Russia ameivamia Ukraine. Maswali haya ndiyo yatatupa majibu ya kujua kiundani mgogoro huu wa Ukraine na Russia na kufahamu kwa nini Russia analazimisha kusogeza mpaka wake wa Russia ndani ya nchi ya Ukraine. Jibu jepesi hapa ni NATO. Yes, ni NATO, ndio sababu ya haya yote yanayoendelea huko Donbas. Kwa nini ni NATO? Kwanza tuifahamu NATO. Hii NATO hufahamika kama umoja wa kujihami wa nchi za magharibi. Kwa Kiingereza hufahamika kama the North Atlantic Treaty Organization. Lakini pia hufahamika kama North Atlantic Alliance. Ni jumuiya ya ushirikiano kijeshi baina ya nchi 27 za Ulaya na nchi mbili za Amerika ya Kaskazini na nchi moja ya Ulaya ya Kati. Jumuiya hii iliweka mkataba wa kusaidiana kijeshi wapo nchi mojawapo itavamiwa. Jumuiya hii ya NATO ilianzishwa mnamo tarehe 4 Aprili mwaka 1949 kufuatia kumalizika kwa vita ya pili ya dunia na kisha kuibuka kwa vita baridi dhidi ya tishio la Umoja wa Soviet USSR. Hii Soviet Union ilikuwa tishio duniani dhidi ya mataifa kibepari huko Ulaya Magharibi. Kufuatia hilo wakaona waunde jumuiya ya kujihami ili wawe salama. Tutaliona hilo kwa undani zaidi baadaye. Ila kwa sasa tuangazie swali letu la kwa nini Russia anachochea mgogoro wa ndani wa Ukraine na eneo la Donbas. Na pia tutafute majibu ya undani juu ya swali la kwa nini pia Russia anaivamia Ukraine. Kwanza tuanze na mtego ambao Putin kawawekea NATO na nchi za G8. Mtego huo NATO na Marekani wamenasa. Maana wao waliwekeza nguvu kubwa dhidi ya Russia kuivamia Ukraine. Lakini imekuwa ni kinyume chake cha Putin kutumia akili kubwa ya kuisambaratisha Ukraine yenyewe ndani kwa ndani. Kupitia kanuni ya divide et impera, nitalielezea hili baadaye. Hapa unaweza kusema kwa Putin ana akili sana.
Lakini jibu lingine ukasema hapana, ni mfumo thabiti uliojengwa Russia. Majibu yote yanaweza kuwa ndio au hapana. Ili kuelewa hizo ndio au hapana, itakuhitaji ufuatilie nachoelezea ndheni uunganishe na swali letu la msingi kuhusu huu mgogoro wa Russia na Ukraine. Majibu yako haya yote utayapata humu ndani ya makala hii. Ni kwa nini Russia imeinuka kutoka mavumbini hadi kufika hapa leo? Na ni kwa nini Putin kawa tishio kwa mataifa ya magharibi? Na hasa kwa nini Russia na Ukraine kuchapana? Unaweza kuyadharau haya ninayosema, lakini huu ndio ukweli na wala haukimbiliki. Sidhani kama ujasusi wa Vladimir Putin ndio umeifanya Russia kufika hapo ilipofika leo. Labda ngoja nikukumbushe. Iko hivi. Russia mwaka 1982 mpaka mwaka 1984. Wakati ile iliyoitwa Soviet Union ikielekea kuanguka. Russia iliwahi kutawaliwa na rais aliyeitwa Yuri Andropov ambaye huyu bwana alikuwa boss wa KGB kwa miaka 15. Lakini bado hali ya nchi ilikuwa mbaya sana, hasa kwenye mtikisiko wa kusambaratika na uchumi. Mathalan, George Bush alishawahi kuwa jasusi mkubwa, yani mkurugenzi mkuu katika idara ya CIA, lakini alitawala kwa miaka 4. Na utawala wake una historia ya kuwa na sera mbovu sana nchini humo kuwahi kutokea duniani. Deng Xiaoping hana historia yoyote ya ujasusi, lakini utawala wake wa mwaka 1978 hadi mwaka 1989 ndio umeifanya nchi ya Uchina kuwa imara hivi ilivyo leo. Mfumo imara wa soko la kimataifa, mfumo imara wa kiuchumi, mfumo imara wa siasa ya chama kimoja, mfumo imara na mitaala bora kabisa ya elimu, na mifumo imara ya kiulinzi na usalama kuanzia ujasusi, ulinzi wa mipakani, ulinzi wa utamaduni na udhibiti mzuri wa mali za umma. Japo majasusi wengi wana nafasi kubwa ya kuwa viongozi wazuri kwenye nchi, endapo tu wakiwa na kipawa na vinasaba vya uongozi thabiti. Sasa basi turudi Russia kuangazia chimbuko la mgogoro wenyewe. Uongozi wa Bwana Putin umekuwa na mafanikio makubwa sana na wenye urahisi kwa sababu ya mifumo iliyojengwa na watawala wa Russia kabla yake. Kwenye swala zima la sayansi na teknolojia, Putin amekuta Russia imeendelea sana. Yeye kazi yake ilikuwa ni kusimamia na kuendeleza kwa uthabiti. Makampuni karibia yote makubwa ya Russia Vladimir Putin ameyakuta yameshaanzishwa. Mfano mzuri ni Gazprom, kampuni kubwa ya gesi Russia. Imeanzishwa mwaka 1989 kwenye utawala wa Mikhail Gorbachev. Rosneft, kampuni ya mafuta, imeanzishwa mwaka 1993 kwenye utawala wa Boris Yeltsin. Uralvagonzavod UVZ, kampuni ya mashini na silaha, imeanzishwa mwaka 1936 na Joseph Stalin. Tupolev TU, kampuni ya ndege imeanzishwa mwaka 1922, kipindi cha utawala wa Vladimir Lenin. JSC Kalashnikov Concern, kampuni ya silaha hii imeanzishwa mwaka 1809 na mfalme Alexandra. Hapa nadhani unanielewa sasa. Namaanisha hivi, kuwa ukimsoma mwandishi maarufu duniani Milan Kundera kwenye riwaya yake ya Ignorance, anasema kwamba Russia ni tofauti sana na mataifa ya kifashisti kwa sababu mafanikio yake yameunganishwa na tamaduni yao, dini zao na historia yao. Hivyo tofauti na Ujerumani, Italia au Japan, ambapo ufashisti ulikufa mara tu baada ya viongozi kama Adolf Hitler, Benito Mussolini na Hideki Tojo kufariki. Mfano mwingine hai kabisa ni nchi ya Marekani, ambapo marais wengi wamefanikiwa kutokana na mifumo ambayo ilijengwa hata kabla wao hawajazaliwa au kuwepo madarakani. Mfano Ronald Reagan ndiye rais aliyefanikiwa sana kwenye historia ya Marekani tangu vita ya pili ya dunia kuisha mwaka 1945. Lakini vitu vyote vizuri alivikuta vimeshajengwa muda mrefu sana.
Na yeye kazi yake ikawa ni kusimamia kwa kupitia sera yake ya Reaganomics. Mfano mzuri tu ni hasa, moja, CIA ilikuwa na nguvu sana kipindi cha Ronald Reagan. Lakini ilianzishwa mwaka 1947 na Rais Harry S. Truman. Mbili, mifumo bora kabisa kiutawala hapa duniani, demokrasia. Utawala wa katiba na sheria, uhuru wa mahakama na mgawanyiko madaraka. Alivikuta vimeanzishwa na wakina George Washington, Thomas Jefferson, James Monroe, John Adams na Benjamin Franklin. Kuanzia mwaka 1776 wanapata uhuru, hadi mwaka 1787 wanaandika katiba, na mwaka 1789 wanaanzisha jamhuri. Tatu, nguvu kubwa ya kijeshi yani Military Industrial Complex imeanza kipindi cha utawala wa Franklin Delano Roosevelt mnamo mwaka 1933 mpaka mwaka 1945 na kuendelea na Harry S. Truman mpaka leo. Nne, mifumo na mitaala bora kabisa ya elimu ameikuta. Vyuo kama Harvard, Yale na Stanford vilikuwepo. Alichofanya ni kuboresha tu. Ikumbukwe kuwa mwaka 1985 Marekani na Japan waliiga mtaala wa elimu wa nchi ya Russia Kisoviet na kuboresha kuweza kukidhi mahitaji ya nchi zao. Linalotokea sasa la Russia kuiadabisha NATO inatokana na uzembe wa mataifa ya magharibi yenyewe ndiyo yameifanya Russia kurudi kwa nguvu na kutafuta enzi yake upya. Hii imetokeaje? Okay, imetokea hivi, wakati Russia inakaribia kuanguka miaka 80 mwishoni na 90 mwanzoni. Kulikuwa na makubaliano baina ya serikali ya Mikhail Gorbachev na George Bush kwamba Russia ingesitisha vita na kuzipa uhuru nchi kama Poland, Latvia, Estonia, Ukraine na zinginezo ambazo zingependa kujitoa kwenye jamhuri ya Kisoviet. Lakini haya yangefanyika tu endapo umoja wa kujihami wa nchi za magharibi NATO hautajitanua tu hata kwa nchi moja wala sentimita moja kuelekea Ulaya Mashariki, kwenye nchi ambazo bado zina maslahi na Russia. Kwa bahati zaidi Mikhail Gorbachev kwa kipindi hicho alikuwa akihudhuria kwenye vikao vya G7 mnamo siku za mwisho za Jamhuri ya Kisoviet, na alikuwa akiomba mkopo kwa mataifa hayo ili kunusuru uchumi wa Russia. Lakini tofauti na Ufaransa hakuna taifa lililokubali kumpa mkopo wakati tayari alikuwa ameshakubali kufanya matakwa yao ya kuiunganisha Ujerumani kwa kuvunja ukuta wa Berlin. Utawala wa William Jefferson Clinton, yani Bill Clinton, ulikiuka masharti na kuamua kufanya ubabe kwa kuanza kuitanua NATO kwa kasi, kuielekea nchi ya Russia ambayo ilikuwa imeshakubali kuweka silaha chini na kutafuta amani. Unakumbuka walivyoanza kuilipua Yugoslavia ambayo kwenye historia Russia wanaichukulia Slavs kama ndugu zao wa damu. Na ikumbuke kwamba chanzo cha vita ya kwanza ya dunia ni pale ambapo Russia hakukubali kuona Ujerumani na Austria-Hungary wanaipa masharti nchi ya Serbia, ambapo mwaka 1914 Austria ilivyoitangazia vita Serbia kwa kushindwa kuwapelekea wauaji wa Archduke Ferdinand. Basi Russia chini ya mfalme Nikolasi Romanov walitangazia vita Austria na yakatokea yaliyotokea mpaka vita vinaisha. Lakini William Jefferson Clinton na Madeleine Albright walipuuza hii historia na kuanza kuvunja makubaliano waliowahi kufanya na Gorbachev kwenye mkataba wa Minski. Mwaka 1999 nchi za Czech, Poland na Hungary zikajiunga na NATO kuwa wanachama waangalizi. Na watu wengi walilalamika sana akiwemo Gorbachev na Boris Yeltsin, lakini Marekani wakawapuuza. Warusia walichukulia hili kama usaliti hasa pale ambapo NATO miaka 1990 ikiongozwa na Marekani iliamua kufanya uvamizi dhidi ya Jamhuri ya Yugoslavia na kuanza kuilipua Kosovo, ambayo ni sehemu yenye maslahi makubwa ya Russia, pia ndio sehemu iliyomfanya Mrusi aingie kwenye vita ya kwanza ya dunia mnamo mwaka 1914.
Hili jambo la Marekani kuingia Kosovo lililalamikiwa sana na Russia hadi kijarida cha National Interest walilaani kwa kusema kwamba haya yalikuwa ni makosa kiufundi kwa utawala wa William. Unaweza kujisomea mwenyewe kwa kuandika kwenye web browser "How Bill Clinton made America more ambitious and dangerous." George Bush mdogo naye akaendelea kufanya ujinga. Kaitoa Marekani kwenye mkataba wa ABM, yani Anti-Ballistic Missile Treaty ya mwaka 1972, na kuamua kutengeneza makombora ya masafa marefu. Walipoulizwa na Russia kuhusu hili wakasema, "Na nyinyi tengenezeni kama mnaweza, sisi hatuna tatizo." Mnamo mwaka 2000 Pentagon ilipeleka ripoti ya uchambuzi wa ulinzi kwa Rais George Bush kwamba serikali ya Russia hasa jeshi lake lipo hoi. Nchi imechoka na rushwa, utawala mbovu, vita vya Chechnya na ugaidi. Kama ikiendelea hivyo basi kufikia mwaka 2004 jeshi la Russia na nchi inaweza isiwepo kabisa hapa duniani, kwa sababu itakuwa imesambaratika kabisa. Serikali ya Marekani wakiongozwa na media zao wakayaamini haya na kuanza kujifanyia wanayotaka. Nyuma ya pazia wa Russia nao kumbe si wajinga, wakaanza kujipanga na kuungana hasa hasa baada ya kujua kwamba Marekani anataka kuwafutilia mbali kabisa juu ya uso wa dunia. George Bush baada ya kuona Russia imeanza kuwa na nguvu, vita vya Afghanistan na Iraki zimeenda vibaya. Na wakati huo huo Uchina anachuana naye sana kibiashara. Akachanganyikiwa. Hadi mwaka 2004 bila hata kufikiria madhara yake, akaamua kuziingiza nchi saba zilizojirani na Russia kwenye umoja wa kujihami wa NATO. Marekani akavuta mipaka zaidi baada kusogea karibu kabisa na Russia kupitia Georgia mwaka 2008. Na tunakumbuka wote nini ambacho Vladimir Putin alimfanya Mikhail Saakashvili ambaye alikuwa rais wa Georgia. Mjaluo wetu Barack Obama huyo naye akaingia kichwa kichwa huko Ukraine na Syria, sehemu zenye maslahi makubwa ya Urusi. Kumbe hakujua kwamba anazidi kuwafanya wa Russia wapate sababu ya kujijenga kijeshi mpaka leo hii Marekani inapigwa mikwara na Kremlin. Ni kweli Russia sio taifa kubwa hapa duniani kiuchumi, lakini kafanyia kazi makosa yake. Henry Kissinger aliwahi kusema kama Marekani itataka kumshinda Uchina, basi ni lazima iunde urafiki na Russia, na hii ndiyo njia pekee, hakuna njia mbadala. Hii inamaanisha hata ujio wa zile sera za Donald Trump ni mipango ya wakubwa hapa duniani. Maana ukiona mtu kama Henry Kissinger anasema Trump anaweza kuijenga Marekani, basi ujue la mgambo limelia. Lakini tayari walikuwa wameshachelewa. Putin alihakikisha Trump wapiti. Hivyo Vladimir Putin kufika hapa alipo pia ni ujinga wa mataifa ya Ulaya umechangia kwa kiasi kikubwa na kusababisha wa Russia wamuunge mkono Putin na kuona kama ni mwokozi wao wa wakati kama huu. Sasa basi, Marekani anazidi kumfanya Vladimir Putin na Russia wawe na nguvu ya zaidi ya hapo walipo kwa sababu hana jinsi nyingine ya kumshinda Mchina isipokuwa kupitia ushawishi wa Russia tu. Hii sera kwenye sayansi ya siasa inaitwa divide et impera, ambapo taifa moja linawagawa mataifa mawili au zaidi na kusababisha chuki baina yao ili liwatawale vizuri. Imetumika sana hii sera hapa duniani, hasa hasa kwetu Afrika kipindi cha ukoloni, au Ujerumani mwenyewe aliyetumia hii sera sana kipindi cha Chancellor Otto von Bismarck, ambapo mataifa mengi yalipandikizwa chuki ili atawaliwe kirahisi na nchi ya Prussia, ambayo ilikuja kuwa Ujerumani. Kibaya zaidi hii sera Henry Kissinger mwenyewe alitumia kuwafarakanisha Warusi na Wachina kipindi cha vita baridi, na bila Warusi kufikiria vizuri, wakaingia mkenge na mwishowe sera ikazaa matunda mazuri sana. Ikumbuke kuwa mwaka 1960 Russia alianza kuzozana na Uchina na hatimaye mwaka 1969 serikali ya Leonid Brezhnev alifikiri hadi kutumia silaha za nyuklia dhidi ya Uchina.
Ambapo aliwauliza Wamarekani ambao walikuwa hawampendi Mchina kwamba tukimpiga Uchina ninyi msiingilie. Wamarekani wakakataa na kuamua kutumia mwanya kumvuta Uchina upande wake ili kumzorotesha Russia, na mwishowe kikatokea kitu kilichokuja kuitwa Sino-Soviet Split. Mwaka 1972 Rais Richard Nixon akaenda hadi Uchina kutembelea Great Wall, ukuta mkuu wa China, ambapo alifanya kikao na waziri mkuu wa nchi hiyo Zhou Enlai, pamoja na baadaye rais wa nchi hiyo Mao Zedong. Walikubaliana kuanza mikataba ya kibiashara na kufungua masoko yote hii kumkomoa Russia. Hii ndio inaitwa Divide et Impera. Nadhani sasa unaanza kuelewa mgogoro huu ulipotokea. Lakini pia ikumbukwe kipindi hiki sera maarufu ya Uchina moja, One China Policy, ndiyo ilizaliwa. Nataka uone namna Marekani ilivyotumia sera ya Divide et Impera ili kumkomoa Russia. Serikali ya Marekani ikaamua kutambua kwamba Taiwan ni jimbo halali la Uchina japo linajitawala lenyewe. Ukikumbuka vizuri mwaka huo huo Uchina ilikuwa haina kiti katika Baraza la Ulinzi na Usalama la Umoja Mataifa. Na hivyo Taiwan ndio ilikalia hicho kiti pamoja na kupewa kura ya veto. Lakini mwaka huo kwa mara ya kwanza serikali ya Marekani ikaitambua serikali ya kikomunisti ya Uchina kama serikali halali ya nchi hiyo. Ghafla mwaka huo huo Uchina ikarudishwa kwenye Baraza la Ulinzi la Umoja Mataifa na kupewa kura ya veto huku Taiwan ikiondolewa. Marekani kamfungulia masoko Uchina na kuanza kuwasomesha Wachina bure, huku Wachina wakianza kukua kwa haraka sana kiuchumi. Matokeo ya hii sera, Uchina akaanza kupingana na Russia sehemu nyingi hapa duniani, hadi kupelekea ushawishi wa Russia kupungua kwa kiasi kikubwa hasa barani Afrika kuanzia miaka 1970. Mfano mzuri, Uchina alimunga mkono Mwingereza nchini Angola dhidi ya taifa la Russia na Cuba. Kwenye kuvamia Afghanistan, Wachina walikuwa upande wa Marekani kinyume kabisa na Russia. Tofauti na ilivyokuwa kwenye vita ya Vietnam, hivyo kupelekea Russia kushindwa kujitanua kwa kasi. Mwisho haya ni kwamba Russia ilididimia hadi kufika mwaka 1991, huku China ikikua kwa haraka sana. Sasa Marekani amekuwa mkubwa na ukomunisti na Jamhuri ya Kisovieti haipo. Adui mkubwa kwa uchumi wa Marekani akageuka kuwa ni Uchina. Hivyo basi, kipindi hiki Henry Kissinger na wataalamu wengine wakapendekeza kwamba watumie sera hiyo hiyo ya Divide et Impera na kutengeneza the second Sino-Soviet split. Matokeo yake ni kwamba Russia lazima itakuwa na nguvu sana kwa sababu Marekani hatampinga sana kwa sababu muungano wa Uchina na Russia kutokea mwaka 2014 hadi mwaka 2016 umeleta madhara makubwa kwa Marekani, hivi ni bora hawa wasiwe wote. Ndio maana kipindi cha utawala wa Donald Trump waliwachukia sana wa China na kuwakumbatia wa Russia. Yote hii ni mikakati kwa sababu yeye aliamini kuwa Wamarekani huwa wanafanya sana hesabu ya hatua zao hata kama ni za hovyo. Putin alilijua hilo mapema, ndio maana akawekeza nguvu kuifanya Russia wazidi kuwa na nguvu sana. Na pia kuhakikisha Putin anacheza karata yake vizuri, ndio maana alianza kutumia akili sana kwanza kuliko nguvu. Mpaka sasa Russia hana cha kupoteza kabisa kwa sababu mataifa yote ya Ulaya umtegemea pakubwa. Hii ni kwa sababu asilimia 43 ya gesi yote Ulaya inatokea Russia. Huku asilimia 20 ya teknolojia ya silaha nzito kutia ndani mabomu ya nyuklia inamilikiwa na Russia. Hivyo kwa vyovyote vile Marekani na Ulaya wanahitaji ushawishi wa Moscow katika kutafuta ustawi na amani ya Ulaya. Kwa mantiki hii sasa ni kwamba unaweza kuona ni kwa nini Russia akaamua kuingia kwenye vita ya akili na Ulaya na Marekani kwa wakati mmoja, huku ikienda mbele zaidi kuingia kwenye vita kimkakati na Ukraine. Sababu kubwa ni NATO kukiuka masharti ya mkataba wa Minski. Yani Minsk Agreement kwa mataifa ya Marekani kujitanua kwa kuidhibiti Russia. Kinachofanyika sasa ni Russia kuzuia yale mataifa yake ya zamani USSR kuto kujiunga na NATO.
Maana Russia naamini kwamba kitendo cha Ukraine kujiunga na NATO ni kuwasogeza maadui mlangoni. Hivyo Putin anazuia makosa yaliyofanyika awali mpaka kupelekea kuvunjika kwa Soviet Union yasijirudie tena. Ndio maana Moscow haiko tayari kuona maeneo ya mipaka yake na nchi za Ulaya kati haipotezi ushawishi wake. Kwa kutambua hilo ndio maana kaamua kuzuia NATO kujipenyeza kwenye mataifa yote ya Ukraine, Lithuania, Belarus na ukanda mzima wa Russia Magharibi. Hivyo basi, msimamo wa Russia kwenye mgogoro huu na Ukraine ni kwamba ili Ukraine iwe salama inapaswa kuachana na mpango wake wa kujiunga na NATO. La sivyo Kiev itarudi Moscow. Je, nani ataibuka mshindi kwenye mgogoro huu? Ni Russia au NATO? Ngoja tuone mwisho wake. Mwandaaji ni Comrade Mbwana Liamtu, mimi naitwa Ananias Edgar.